Hujambo na karibu. Hii ni Watamu Super Online TV, tukiwa tuko maeneo ya Crab Shark ambao ni sehemu moja ya watalii ambapo wanakuja kupata burudani na mambo mengine ya kitalii, ambapo leo kumeweza kutokea kisa ambacho kimeweza kuzunisha wanawatamu kwa pamoja na wakazi wa Dabaso, ambapo kuna kijana makamu ambaye ameweza kupotea ndani ya maji tokea jana usiku saa 7, na tuko na kijana mmoja ambaye yuko tayari kuelezea ni nini kimeweza kutokea usiku wa leo mpaka saa hii. Tuko na kijana anaitwa JB kutoka mjini Watamu. Wanakuita
Mimi ananijua kama JB hapo Watamu, kwa majina yote naitwa John Baya.
John Baya, umekuwa maeneo haya ya mkasa tokea asubuhi,
Toka asubuhi mimi hapa ni kama nyumbani, maanake nimezaliwa hapa lakini kuishi naishi Timboni. Nimepigiwa simu na rafiki ambaye anafanya kazi hapa Crab Shark asubuhi saa 1, akaniambia kuna huo mkasa saa 12 asubuhi, pole. Na mimi nimefika hapa saa 1 ili kujitayarisha na rafiki zangu. Tufika hapa kutembea tembea hivyo, tukachukua boti tukaenda upande wa pili, lakini hatukuweza kuona boti likaisha mafuta. Tukaja fanya mchango pale haraka pesi, tukapata mafuta yakaenda chukuliwa, tukarudi tena kutafuta mwili mpaka nafika maeneo ya saa 3 tumeweza kuona mwili upande wa pili kule karibu na Kirekwe. Na tukuleta hapo saa hii uko tayari, wameenda kuitwa polisi kuja fanya investigation, alafu wapeleke mwili mocha.
Na kulingana na venye ulivyofika asubuhi, umeweza kupata ni habari gani ambazo zimepelekea kijana huyu kuzama ndani ya maji?
Hawa vijana tuseme ni ajali tu imetokea, sababu wao walikuwa wanatoka upande wa pili kuja upande wa Watamu, kulikuwa na sherehe, walikuwa wanakuja kujienjoy, lakini bahati mbaya mmoja wao akajisaidia kutoka nje na yule mwingine maybe hakuweza kuwa na nguvu za kuogelea akakufa bahari.
So ni kulingana na uelewa wako, ni kijana anayeweza kuwa na umri wa kiasi gani?
Huyu ni umri wa kama 28, saa 27, kijana mdogo sana tu.
Na ni mkazi wa Dabaso ama pengine wa Kirekwe?
Ni mkazi wa Dabaso kabisa, nyumbani kwa Mgumba Kidudu, rafiki zetu kabisa, tuseme familia pia vile vile.
Sawa sawa, asante. Ameweza kuwa ni JB kutoka pale Watamu. Kwa mengi zaidi tutakujuza hapo baadaye. Wakazi wa Dabaso wanayo huzuni kubwa kupoteza kijana wao ambaye ameweza kupotea na maji mwendo wa usiku wa kuamkia leo, ambapo shughuli zimeweza kufanyika hivi leo asubuhi mpaka mwili umeweza kupatikana. Mchango ya wanakijiji wa Dabaso wameweza kufanya hapo juu baada tu ya mwili kupatikana. Hivyo shukran kwa wana KWS na askari wetu wa Watamu wameweza kufika hapa na kufanya uchunguzi wao. Mwili umeweza kuchukuliwa katika chumba cha kuhifadhi maiti. Ni hayo tu kwa sasa kutoka mjini Watamu, wadi ya Dabaso. Jina langu ni Danny Flavor. Kwa mengi zaidi endelea kutazama Watamu Super Online TV.